Harakati za Bongo.
Mheshimiwa Rais wa TFF, tunao mkakati ambao siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu akituwezesha, hawa ya makundi yote matatu niliyosema, vyombo vya habari wanaongoza vile vipindi vyote na wamiliki wao, watu wote mashuhuri waliotengeneza magrupu mbalimbali kuhakikisha kwamba Taifa Star inapata watu tunashinda, lakini pia watu wengine waliohangaika, tutakutana siku ya Ijumaa na tutakuwa na pati maalum itakofanyika hapa Serena, na idadi yao tunategemea sio chini ya watu 1000. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa sherehe ya kamati ikiwapongeza wadau wote waliofanya kazi na kutupatia ushindi wa Taifa Star. Na ndani yake tunategemea kuwa na makampuni yasiyopungua 50, na kila kampuni litanunua meza moja kwa shilingi milioni 10, na meza hiyo itakuwa brand, tutaibrandi kwa kampuni yako. Ukifika pale ufili kampuni yako. Na mpaka leo tumepata baadhi ya media nyingi zimekubali kurusha live ile tukio. Maana yake njoo, na tuna kamati ambao dada Teddy yupo, yuko ndugu yangu Patrick anayesimamia, wako wajumbe ambao tunataka kuhakikisha kwamba Ijumaa iwe ni usiku wa tofauti. Najua Jumapili iliyopita ulikuwa ni usiku wa tofauti kwa ndugu zetu katika maeneo kadha wa kadha, lakini tukasema na sisi tulikuwa kwenye hangover ya ushindi, Ijumaa itakuwa ni siku yetu ya tofauti. Kwa naomba nichukue fursa hii kukuhakikishia Mheshimiwa Rais ya kwamba meza moja tutakayoiuza shilingi milioni 10 itanunuliwa na makampuni. Na makampuni hayo hayanunui ile meza kwa ajili ya chakula. Chakula tunahangaika sisi wanakamati. Lakini milioni 10 itakuwa ni deposit tunayoiweka kwenye account purpose kwa ajili ya kuhakikisha Taifa Star inashinda huko tunakokwenda. Ushindi wetu hatutaki uishie tu uwanja wa Taifa, tunataka twende kwenye mazingira ya kwao na tukawapige ugenini. Na kwa sababu hiyo pia Mheshimiwa Rais, nikutaarifu kamati yetu ambayo uliteua wewe tumeshajipanga, na leo tumepokea makampuni kadhaa ya ndege ambayo yamekubali kutushushia gharama ya usafiri wa ndege kwa tiketi kutoka hapa kwenda Misri na kurudi hapa. Kwa hiyo tutawatangazia siku ya Ijumaa makampuni gani yaliyokubali, na tungewaomba Watanzania na washabiki na wapenzi wa mpira tuanze kukata tiketi mapema. Tunataka Misri, kwa lugha nyingine, mashabiki au Mkapa, uwanja wa Mkapa uhamie Misri, ya kwamba kule wakaelewe ya kwamba Watanzania wameamua na wanaweza. Na nimefuatilia baadhi ya mazungumzo, nimekuja kugundua Misri kuna Watanzania wengi pia na kuna vijana wengi wanaosoma kule. Kwa hiyo na sasa communications zinaendelea, hatuna haja ya kufikia kwenye hoteli, tutaenda kukodi apartment nyingi za kutosha. Nataka twende tukiwa wababe, kwa sababu sisi kupitia timu tulionayo na namna ambavyo vijana wetu wameonyesha, hatuna sababu ya kurudi nyuma. Sasa ni mwendo wa kuchukua kombe la AFCON, na uhakika Taifa Star inaweza kupeperusha bendera na Misri ikatambua Tanzania tunao watu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuambia mashabiki wote, wapenzi wote na makampuni yote ya kwamba mawasiliano yapo na mtaanza kupata simu kuanzia leo ya kuhakikisha kwamba siku ya Ijumaa tunafanya vizuri. Lakini sio tu hapo, tunaanza kujipanga na safari ya mwezi wa 6 kuelekea Misri, ya kwamba hata yule ambaye hana pesa ya mkupuo ana uwezo wa kuanza kulipa taratibu, na kamati yetu itacoordinate visa, kamati yetu itacoordinate kila kitu, na tunafanya mawasiliano kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kwa Mheshimiwa Waziri Profesa Kabudi kuhakikisha kwamba balozi wetu wa Tanzania nchini Misri anatutafutia sehemu ambako tutakuwa na mtaa wetu pia utakaojulikana kama ni mtaa wa Taifa Star kwenye mashindano haya ya AFCON katika nchi yetu ya Misri. Ndugu zangu, mnagunaguna, sisi tukishaenda kwa shia kwa kwetu shehe. Na sisi hapa ndipo penyewe, kwa sababu unajua lazima wale wa Misri wajue ya kwamba wao tumewapa ule mradi wa ujenzi wa umeme, lakini swala la mpira hatuwezi kuachia wao. Wao wabaki tujengea Sigra pale Goji, lakini swala la mpira lazima tukawakalishe. Sasa wenzetu wamezoea kucheza kwenye joto kali na nini, lakini na uhakika ya kwamba haya mambo yote yataenda kufanyika vizuri. Mheshimiwa Rais ameshatoa baraka zake zote, ndugu yetu, rais wetu na kiongozi wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na jana kawakabidhi vijana viwanja vya kujenga nyumba. Ni zawadi kubwa sana ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu anahitaji pia wakistaafu au wakimaliza michezo wawe na sehemu ya kumbukumbu ya kazi kubwa ambayo wamefanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nimesema niyaseme haya ya kwamba haya ni maandalizi ya kuelekea Misri, Lakini pia tarehe 14 tunaanza mashindano yetu ya AFCON Under 17 yatakayofanyika ndani ya mkoa wetu, na sisi tutakuja na slogani yetu ambayo tutaitangaza rasmi. Hii ya kwenda Misri tunasema kabisa 2019 ni zamu yetu. Lakini je, kwenye hii ya kwenda Brazil tunasema nini? Tutakuja na kauli mbiu ambayo na uhakika wa Tanzania mtaipokea kwa mikono miwili. Mheshimiwa Rais wa TFF, nimeelezea habari ya hafla inayotegemea kufanyika siku ya Ijumaa ambayo nategemea itakuwa ni hafla ya kihistoria, na ndio maana tumeamua kuifanyia nje, lakini itakuwa na mapambo, itakuwa na kila aina ya mazingira ya kufanya kweli mambo yakwenda vizuri.
Harakati za Bongo.
Yo.